Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naomba leo nianze kwa kujitambulisha kwa undani kidogo zaidi kwa wale ambao ni subscribers wapya na wale ambao mmeiona hii channel kwa mara ya kwanza na wale ambao mmekuwa mkinifuatilia hapa lakini hamnifahamu kivile. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ni mke na mama wa watoto wawili sasa hivi. Mimi ni mwanasheria kwa taaluma na ninafanya kazi kama mwanasheria kwa sasa. Nina degree mbili za sheria, lakini pia ni mjasiriamali mdogo ambapo huwa na share nanyi ujuzi wangu ambao nimeupata wa namna ya kutengeneza sabuni, na share na nyinyi hapa ili kuhamisha ujuzi huo nilionao kuja kwenu nyinyi muweze pia kuweza kujifunza. Na kupitia kushare hizi video za utengenezaji wa sabuni nimeweza kupata wengi wenu kuwasiliana na mimi wakihitaji niwajibu maswali yao kadhaa katika utengenezaji wao wa sabuni, katika safari yao ya ujasiriamali wa kutengeneza sabuni, hasa sabuni za maji. Ni wape tu mrejesho kwamba nafurahi sana kupata simu zenu, kupata meseji zenu mkinishirikisha kwamba mmeona videos hizi hapa YouTube za utengenezaji wa sabuni na mmeweza kujifunza, na wengine mnanipa mrejesho kwamba mmeanza biashara kwa kutokana na hii knowledge ambayo nimeshare hapa na haya mafunzo ambayo naendelea kushare na nyinyi ya utengenezaji wa sabuni. Nawashukuru sana, nafurahi sana. Lakini ukiachana na habari za kutengeneza sabuni na ujasiriamali mdogo, mimi pia ni mwandishi wa vitabu. Vitabu hasa ninavyoandika ni vya ushauri wa maisha, na mpaka sasa nimeandika vitabu vitano. Kitabu changu cha kwanza kabisa kuandika kilikuwa kinaitwa Thubutu Kufanikiwa, ambapo kinatoa miongozo ambayo inaweza kuonekana ni ya kawaida sana katika maisha yetu ya kila siku, lakini ni ya muhimu sana mtu kuweza kuifahamu na kuweza kujikumbusha kama anaifahamu ili aweze kufikia mafanikio, kwa sababu mafanikio yoyote yanahitaji nyuma yake yawe yanasukumwa na uthubutu. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kitabu changu cha kwanza cha Thubutu Kufanikiwa. Ipo siku nyingine ambayo nitaelezea ilikuwa kuwaje mpaka nikaingia kwenye kuanza kuandika vitabu. Nakumbuka mara ya kwanza nilipataga tu wazo nikiwa kidato cha kwanza kwamba naona kama nina mawazo fulani naweza nikaandika. Nikamshirikisha mama mmoja ambaye wakati huo alikuwa anafanya kazi UNICEF, na mimi nilikuwa pia nashirikiana na UNICEF kwa wakati huo kutokana na jambo fulani ambalo pia nitalizungumza siku nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikiana katika kazi fulani, nikamshirikisha huyo mama na nikamwambia kwamba natamani kuandika kitabu cha kuhusiana na mambo ya watoto. Akaniambia wewe ni mdogo sana kuandika an academic book. Hayo ndo majibu ambayo alinipa. Na kwa bahati mbaya sana sikuweza kushare na mtu mwingine. Kwa hiyo nikabaki na lile aliloniambia yeye, na lilini discourage kutaka kutamani zaidi kuanza masala ya kuandika. Lakini yote ni mema. Basi mwaka 2020, kwa sababu nilikuwa nina muda mwingi, wazo la kuandika kitabu likanirudia tena na nikaanza kuandika hicho kitabu changu cha kwanza cha Thubutu Kufanikiwa. Kitu ambacho ni cha ajabu kidogo ambacho nimejifunza kuhusu uandishi ni kwamba unaweza ukajiona una mawazo machache sana wakati unaanza kuandika, lakini kadiri unavyozidi kuandika ndivyo utakavyojikuta unapata vitu vingi zaidi vya kuviandikia. Kwa hiyo kitabu changu Thubutu Kufanikiwa Yaani nilikuwa naona hivi nitafikisha hata maneno ya kufaa kuitwa kitabu. Na pia si kikubwa sana, kilikuwa yani ni kitabu ambacho ni cha wastani. Kwa hiyo kwa wakati huo, kwa sababu ya uchanga wa kuandika, ilinifanya nione kama nimesha exhaust mawazo yangu yote na pale ndio yamefikia mwisho. Lakini siku moja tena baada ya kuandika kitabu hicho nikapata wazo jingine la kuandika kwa wanawake wenzangu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunapitia katika stage mbalimbali za maisha. Na hicho kitabu kinaitwa Mwanamke wa Thamani, ambacho ndio kilikuwa kitabu changu cha pili cha kuandika. Kitabu cha tatu kikafuata nacho, wazo tu likanijia, nikaanza kuandika, kinaitwa Siri za Kuishi Maisha ya Furaha. Na inspiration kubwa ya kuandika kitabu cha Siri za Kuishi Maisha ya Furaha ni kwa sababu niligundua kwamba tamanio la mwanadamu yoyote, iwe ni tajiri au maskini, iwe ni mwenye afya au ni mgonjwa, iwe ni anaishi katika mazingira yoyote yale, tamanio kubwa sana la mwanadamu yoyote ni kuwa na furaha. Kwa hiyo niligundua kwa experience yangu ya maisha kwamba furaha ni kitu ambacho lazima udhamirie kukiishi kwenye maisha yako. La sivyo vitu vya kukufanya usiwe na furaha kwenye maisha ni vingi zaidi kuliko vya kukufanya uwe na furaha. Kwa hiyo ni lazima uwe na skills za kukufanya uamue kwamba unataka kuishi maisha ya furaha. Na hizo skills ndizo ambazo nimeshare katika kitabu cha Siri za Kuishi Maisha ya Furaha. Baada ya hapo nikapata wazo jingine tena la kuandika kitabu ambacho ni cha mawazo ya biashara na fursa za uwekezaji Tanzania. Hicho sasa kikawa ni kitabu cha ngapi? Cha nne. Hicho kikawa ni kitabu cha nne, mawazo ya biashara na fursa za uwekezaji. Nikasema mara nyingi watu tunakuwa tunatamani labda kufanya biashara, kufanya ujasiriamali, kujishughulisha na mambo ambayo yatatuongezea kipato chetu au yatatuingizia kipato, lakini unakuta una run out of ideas. Saa nyingine mtaji unao lakini huna wazo, na hata kama wazo unalo halijadadavuliwa kwa undani kwenye mawazo yako ili liweze kujitosheleza wewe kuanza kulifanyia utekelezaji. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inspiration ya mimi kuangalia mawazo mbalimbali na fursa mbalimbali na kuziweka katika kitabu ili yoyote ambaye anahitaji kupata mawazo kutoka katika sekta mbalimbali kwenye mazingira yetu ya Tanzania, basi awe na hichi kitabu ambacho kitaweza kumsaidia kuweza kufikia muafaka wa nini anataka afanye na kwa namna gani na katika mazingira gani, awe ana uelewa wa kutosha. Hata anapoamua kufanya kitu fulani anakuwa amefanya, wazungu wanasema au kwa Kiingereza tunasema informed decision. Anafanya maamuzi ambayo yanatokana na taarifa za kutosheleza ambazo anakuwa amezipata. So hicho kilikuwa ni kitabu changu cha nne. Kitabu cha tano kinaelezea namna ya kuagiza bidhaa kutoka nchini China, yani ile utaratibu wote wa namna ya uagizaji wa bidhaa kuanzia mwanzoni mpaka kupata bidhaa sahihi, namna gani ya kupata supplier kwa njia ya mtandao, na namna gani ya kupata bidhaa ambazo ni za ubora unaotosheleza, namna gani ya kuweza kusafirisha bidhaa hizo kwa gharama nafuu kuja Tanzania, na namna ambavyo utaweza kuzipokea bidhaa zako, na namna ambavyo unaweza ukatumia mtandao wa kijamii wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii kuweza kufanya biashara na kuweza kujiingizia kipato na kujiongezea kipato chako. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kitabu changu cha tano. So mtu yoyote ambaye anahitaji kujifunza namna ya kuanzisha biashara kwa mtaji mdogo na kwa kuagiza yeye mwenyewe bidhaa kutoka nchini China na akawa na uhakika kwamba atapata bidhaa ambazo zina ubora unaotosheleza, basi hicho kitabu kinamfaa. Na yule ambaye pia anataka kujifunza namna ya kuuza bidhaa zake kupitia mitandao ya kijamii, basi hiyo pia itaweza kumsaidia. Hichi kitabu hicho kitakuwa kinamfaa na kitamsaidia kuweza kufikia malengo hayo. Sasa kitabu cha sita ambacho ninaendelea kukiandika na nitakikamilisha hivi karibuni kinahusiana na namna ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani kwa ajili ya masuala ya usafi kwa ujumla, lakini pia na masuala ya urembo. Kwa hiyo niko katika maandalizi ya kitabu changu cha sita na nitashare na nyinyi hapa kitakapokuwa kimekamilika, na nitawaeleza namna ambavyo mtaweza kukipata kitabu hicho. Lakini kwa ujumla vitabu vyangu mimi vingi vinauzwa kwa soft copy, kuna vichache ambavyo viko kwa hard copy. Kwa hiyo ni jambo tu la wewe kuamua kuwasiliana na mimi na kuona namna ambavyo unaweza ukapata kopi ya kitabu chochote ambacho unakihitaji. Na hiki kitabu cha sita kitakapokuwa tayari, basi nitawatangazia hapa hapa YouTube namna ambavyo pia mnaweza kuanza kukinunua. Na nimeamua kuandika hiki kitabu kwa sababu nilivyokuwa nafanya hizi video za utengenezaji wa sabuni za aina mbalimbali, watu wengi unakuta majina ninayoyatamka hawajui namna yanavyoandikwa. Kwa hiyo hata wakienda kwenye maduka ya malighafi kuulizia hizi malighafi, wanakuwa hawana majina sahihi ambayo wanaweza wakaulizia na wakaweza wakapatiwa hizo bidhaa kwa ajili ya wao kuanza sasa kufanya uzalishaji wa sabuni. Kwa hiyo hiki kitabu kitawasaidia kwa sababu kitakuwa kinaeleza kwa undani kila aina ya sabuni, malighafi zinazotumika na namna ya kuandaa sabuni mpaka kuikamilisha. Kwa hiyo hata ukiwa unahitaji kwenda kununua malighafi, basi zitakuwa zimeorodheshwa pale kwenye kitabu, itakuwa ni rahisi kwako. Unaweza ukaenda hata na hicho kitabu ukaonyeshea ama ukaandika pembeni kwenye karatasi zile bidhaa na kiwango chake, kila bidhaa, kila malighafi, and then ukaenda kununua katika maduka ya malighafi na ikakurahisishia wewe katika utengenezaji wako wa bidhaa hizi ambazo tunaelekezana hapa YouTube. Kwa hivyo nimetaka kufanya huo utambulisho ili wale ambao mngependa kufahamu zaidi kuhusu mimi muweze kufahamu. Na pia napenda sana kushauri watu, na ndio maana hapa mmeona nikifanya pia video za ushauri, kwa sababu haya maisha unaweza ukajiona kwamba una changamoto kubwa sana, lakini kumbe ukimshirikisha mtu mwingine utajikuta kwamba anakupa mawazo au anakupa ushauri ambao utakufanya uone kuwa changamoto yako wala sio kubwa kiasi hicho, wala uhitaji kuishi kwa kuteseka au kusikitika sana, au na unaweza ukajikuta umepata solution ya hiyo changamoto ambayo wewe unaiona kwamba ni ngumu, ni kubwa, na unaona kama vile hauwezi ukaivuka. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji kupata ushauri wa masuala yoyote ya kijamii, usisite kuwasiliana na mimi, nishirikishe jambo lako. Mambo yote ninao share hapa YouTube, story mbalimbali za watu ambao wanaamua kunishirikisha zinabaki kuwa confidential, kwa sababu hapa si share majina ya watu wala si share identity za watu, bali na share ili huyo mtu nimpe ushauri, lakini pia aweze kupata fursa kupata ushauri kwa watu wengine ambao mnakuwa mnafuatilia hapa. Kwa hivyo usikae ukiwa umefika mwisho wa akili yako kufikiri juu ya changamoto fulani ya kimaisha ambayo inakukabili. Wasiliana na mimi, nishirikishe, mimi niko tayari kuzungumza na wewe, niko tayari kukushauri kutokana na mimi na experience yangu ya maisha na namna ambavyo naona kwamba unaweza ukaitatua hiyo changamoto inayokukabili. And then from there utakuwa umepata mawazo. Mheshimiwa Kikwete huwa anapenda kusema kwamba za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo utasikiliza kutoka kwangu, lakini mwisho wa siku wewe ndio mwamuzi wa maisha yako. Nitakuwa nimekuongezea mimi ninachofikiri kuhusu hiyo situation yako, lakini wewe mwisho wa siku utakuwa ndiye mtu ambaye unafanya maamuzi ya nini unataka kufanya. Kwa hiyo msiache kushare na mimi challenges mbalimbali za kimaisha. Nifanyeni kama dada yenu mkubwa wa hapa au mdogo wenu kwa wale ambao ni wakubwa kuliko mimi. Tushare tu, yani haya ni maisha, na tunapoweza kusaidiana hata kama ni kwa kimawazo pekee, basi tuweze kufanya hivyo ili maisha yetu yaweze kusonga mbele na tuweze kupata mafanikio zaidi. Nakushukuru sana kwa kuamua kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Taendelea kushare kuhusu mimi kidogo kidogo na lessons mbalimbali ambazo nimejifunza katika maisha kwa ujumla, ili na sisi kwa pamoja tuweze kujifunza pia.
Tutaonana katika video inayofuata. Kama hujasubscribe, please naomba subscribe, na bye for now.